Nzito moyoni, yeye bado hajaongea lolote, ana siri nzito moyoni. Kwa nini awe na siri nzito? Pengo ni Roman Catholic, huyu babu ni KKT, pana jambo hapa. Sawa? Tunaelewana vizuri? Picha ya huku ni jamaa anaitwa Mtume Nabii Mwingira. Hao wenzetu wana mtume na nabii hapo hapo. Mtume Nabii Mwingira. Sawa? Leo itakuwa balaa hapa. Bwana nao ulikuwa mtume nini? Mwingira anasema tiba ya babu ni mradi binafsi. Huyu mtume wao anasema tiba ya babu ni mradi binafsi. Haya. Huku kuna Kakobe, Askofu Zakaria Kakobe, mzee wa Full Gospel. Sawa? Mzee anayedai kwamba aliwahi kuzuia umeme usipite pale. Anasema tiba ya babu ni mchezo kama ule wa desi. Unajua mchezo wa desi? Ule ambao watu walikuwa wanawekeza hela, ukiweka 1000 unapata 10,000, si nini, watu wakaliwa. Kwa hiyo tiba ya babu Loliondo anaona ni mchezo wa desi. Kuna mmoja katika mashekhe anasema babu analeta maigizo ya Kibwetere. Alhamdulillah, huyu shehe naye kajitambua. Babu analeta maigizo ya Kibwetere. Kibwetere aliwahi kuwaua watu katika nchi gani mnakumbuka? Akaingiza watu katika kanisa akasema Mungu ameniamrisha kwamba kiama kimefika, kwa hiyo funga milango, weka petroli, piga moto, watu wote wakafa. Sasa siku na yule akisema Mungu naye kamwamrisha watu wote wafungue kamba, kitafata. Haya. Mwingine anasema Askofu Thomas Laizer, huyu ni askofu wa KKT katika jimbo la Kaskazini, yani huko kwetu Moshi Arusha, huyu ndo baba yao. Sasa anasemaje? Yeye anatoa ushuhuda, anasema mimi nimepona kwa tiba ya babu. Sasa sisi tunamuuliza Askofu Laizer, ulikuwa unaumwa nini? Hebu tupe ushahidi wa ulichokuwa unaumwa na umepona. Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hii ndio habari za kigazeti. Lakini Sheikh Kishki amenitaka hapa kwamba nisome angalau kidogo katika kile kipande. Anasema akizungumza juzi mchana kijijini hapo, mchungaji huyu alisema yeye si mganga wa kienyeji. Mtikila unajua kamuita mganga wa kienyeji. Kwa hiyo habari zikamfikia babu, babu we, mchungaji mwenzako anakubomoa huko, anakuita wewe mganga wa kienyeji. Babu anasema hivi, mwandishi anasema akizungumza juzi mchana kijijini hapo, mchungaji huyu alisema yeye si mganga wa kienyeji, bali anatibu kwa miujiza ya Mungu, na kusisitiza kwamba ili mgonjwa apone anatakiwa kuwa na imani katika huduma hiyo. Namnukuu, nataka nieleze kidogo kuwa mimi si mganga wa kienyeji. Mimi Ambikile huyo si mganga wa kienyeji. Tiba yangu ni miujiza ya Mungu ambaye ameamua kuliweka neno lake, kuliweka neno lake katika mti huu, mti huu, mti huu ili lilete uponyaji. Sawa? Lilete nini? Uponyaji. Ameamua kuukomesha ugonjwa wa ukimwi duniani kabisa, alisema mchungaji huyo, na kuongeza, kwa wale wanaoumwa ukimwi wanapokunywa dawa hii wanapona kabisa. Tiba itaanza kujidhihirisha ndani ya siku 7. Sisi tunaelewana ndugu zangu Waislamu? Tunaona eh? Kwa hiyo masala haya ni masala ya kiimani. Mti huu kufunuliwa hivi na hivi, hatuna muda na juma ya leo, lakini inshallah tutavumiliana kwa sababu kuna watu hapa wanakaa foleni Loliondo siku 3. Kwa hiyo kuna wengine wanakesha kwenye maharusi, wengine wanakesha kwenye mambo mbalimbali, ama sivyo? Alhamdulillah, lakini waumini wetu naamini hamna aliyokwenda Loliondo. Sawa si sawa? Sasa tunaye hapa ndugu yangu, naomba nikusimamishe kwanza. Woje usiofu.
Inshallah.
Jina lako kwanza nani ndugu yangu?
Nilikuwa naitwa Boniface Samsoni Majani.
Huyu anaitwa Boniface, alikuwa anaitwa Boniface Samsoni. Majani ni AKA au jina?
Jina.
Ah, Majani. Maana kuna majani wengine AKA, ama sivyo? Maana majani wengine ni bangi manake, lakini huyu sio hiyo. Sasa bwana Majani, nikikuita hivyo unakasirika au ndo jina?
Ndio jina.
Aha.
Naam.
Ulikuwa wewe ukisali kanisa gani?
Full Gospel Bible Fellowship.
Fellowship. Yeah, Full Gospel Bible Fellowship. Kanisa hilo liko wapi?
Kwa hapa makao makuu yapo Mwenge jijini Dar es Salaam.
Aha. Na wewe ulikuwa unasali makao makuu au haya senta ndogo ndogo?
Mimi nilikuwa mchungaji wa kanda ya Kigoma wa kanisa hilo.
Naam.
Na baadaye nikahamishwa kuletwa katika jiji la Dar es Salaam kuwa chini ya Askofu Zakaria Kakobe, nikawa mhubiri mkuu au msemaji wa kanisa.
Bwana huyu kumbe shehe kweli kweli upande huo. Alikuwa Kigoma akapandishwa cheo. Bwana, mbona nyinyi mara akapandishwa cheo akaletwa kanisa lenu liko Mwenge, si ndio?
Liko Mwenge.
Akaletwa Mwenge kuwa msemaji naye katika kanisa lile. Sasa ndugu yangu, Waislamu hawa umma wote unaokuzunguka huu ndani na nje wanataka kujua historia kwa ufupi. Je, maana kuna gazeti moja tulisoma na Sheikh Kishki, nikamwambia ile gazeti lina maana sana. Tulisoma kitu kimoja kinasema hivi, jamaa mmoja hivi somebody anaitwa, huyu mwandishi anaitwa kama Mwaipopo au nani, mtu fulani hivi maarufu sana wa zamani, anasema from Lagos and Nigeria to Loliondo, kutoka Lagos Nigeria kwenda Loliondo. Hapa katika mabano ukiangalia kuna kitu ambacho kimejificha kwamba Loliondo yawezekana ni ujanja ule wa Kinigeria. Sasa je, na nyinyi mlikuwa mnatumia ujanja wa Kinigeria? Endelea na habari.
Naam, salamu alaikum. Ndugu zangu, leo ninataka nizungumze nanyi kidogo, japo afya yangu si salama, lakini nimekusudia hili leo nizungumze nanyi. Atakaosikia asikie, atakaelewa aelewe kwa faida yake. Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba Sheikh Kishki amezungumza yale ambayo niliyekusudia leo niwafikishie Waislamu wenzangu. Manake ameyachambua kitaalamu kwa kina hasa. Mimi nilikuwa najua kwamba Uislamu ni mchezo mchezo tu, kumbe Uislamu ni kitu ambacho kilichokamilika tena kilichojieneza. Leo nitakwambieni kwanza moja katika nguzo za Kiislamu ndani ya Biblia ambazo zilizonivuta. Ukisoma 17:3 Yohana, Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliomtuma. Hapa ama kwa hakika mimi si msomi wa lugha, lakini wasomi wanaelewa maana yake ni nini. Ama kwa hakika ili ujue kwamba Biblia au Mungu alishatabiri, ila isipokuwa maandishi kama vile Yesu alivyosema kwamba waandishi na makuhani wameliharibu neno la Mungu kutia peni zao, kalamu zao za uongo ndani ya Biblia. Ukisoma katika 56 Yeremia utapata jibu. Mungu analalamika kwa kinywa cha nabii Yeremia, anasema watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea. Hapa msikilize vizuri ndugu zangu. Watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea kwa sababu wachungaji wao wamewapotosha, wamewatoa kilima hata kilima, na hatimaye wamewabwaga jangwani. Kwa hivyo leo wewe Muislamu ukienda kwa babu wa Loliondo au popote katika tiba za kishirikina, ina maana kwamba wewe ni kondoo uliopotea, tena uko jangwani, tena uko jangwani. Ama kwa hakika leo nilikuwa nataka niwajieni na vitu vilivyokuwa waziwazi, kwa sababu baada ya kuwa nimeshakuwa Muslim, vitu hivi vilikuwa vikinisumbua kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nataka niwajie navyo vitu hivi, lakini vitu hivi huwa nikivitoa kwa kawaida huwa vinarudi vyenyewe. Lakini leo ajabu, nilikuwa nimeviandaa, nilikuwa nataka nije niwaonyeshe vipi tunafanya, vipi tunafufua watu sehemu mbalimbali na sehemu tofauti. Lakini kwa bahati mbaya na bahati mzuri, ama kwa hakika nikapata ujumbe ulio mzito usiku. Lakini hapa kidogo pana mashaka, hapa kidogo pana mashaka. Nikapata sura ya kwamba wamekuja waheshimiwa wanaojiita waheshimiwa, nami nilikuwa nikiwatukuza wakati huo kwamba ni waheshimiwa. Wakaniambia, hapo unapotaka kutupeleka sisi hatutaki, na hapo unapotupeleka sisi tutaenda kuunguzwa moto katika mchana huo wa Ijumaa.
Wewe unatupeleka pale uende ukawaonyeshe watu jinsi tunavyofanya kazi, lakini pale tutaenda kuunguzwa moto, nasi tunakaa pembeni, hutatuona. Nikamwambia hapana, naenda nawaonyesha, alafu natoka nanyi kwa usalama kabisa. Ambia hapana, sisi hatutakwenda. Naam, naamka asubuhi niangalie kwa ukamilifu kabisa, nakuta pale hakuna kitu. Niangalie mipango yangu mingine huku nakuta hakuna kitu. Mpaka naondoka nakuja huku pale hakuna kitu. Ama kwa hakika nitawarudisha nyuma kidogo. Tulikwenda Nigeria, nami kama ulikuwa ukiangalia zile picha, ndio nilikuwa mtendaji mkuu. Nilikuwa mfufuaji wa watu wale 21 katika jiji la Bujumbura. Kama utakuwa mfuatiliaji wa picha zile, nadhani sura yangu itakuwa singeni machoni mwako. Tulifufua wale watu, tuliwafufua vipi? Hii bakola ingekubali ningekuja nayo, mngeona hapa, ningewaua watu alafu ningewafufua. Bakola ile baada ya kusimikwa kuwa kiongozi, ndipo nikaenda bakola ile kupatiwa Nigeria na nikakabidhiwa Nigeria. Bakola ile kwa mzee mmoja akiitwa Samson, alinikabidhi kwa masharti kuwa bakola ile ni kwamba kama kuna sehemu imefanyika ubabaishaji, nami naenda kuwafanyia kiini macho. Tuliwafufua watu 21. Nasi tukawa tukifika Nigeria na Burundi tunapokelewa kuliko msafara wa rais. Msafara wetu unakuwa ni wenye heshima kubwa. Nadhani leo hilo mnalitambua. Hata leo Kakobe akienda peke yake bila mimi anapokelewa vipi? Nadhani mnalitambua hilo, halina shaka sana. Tukawafufua wale watu waliokufa siku za nyuma. Sasa tulifanya nini? Na maana kwamba ile bakola ina maana ndio wanaotumia hata wachawi bila shaka. Ukipiga kwenye kaburi anatoka mtu vile mzima mzima. Halafu angalieni ujanja unatumika hapa. Kipiga ile akitoka pale pale ile bakola unaigeuza kichwani, miguuni, miguuni, kichwani. Inatoka sura ya mtu huyu inaingia pale. Kwa hiyo kile kimvuli pale hatoki mtu, anatoka kile kimvuli inaingia hapa. Kwa hiyo unamuona kweli mzee fulani si huyu karudi. Ndio ujanja tulikuwa tuliotumia. Na baadaye, baada ya mwisho wa yote, tukawaambia hawa kwa sababu walishaharibiwa na wachawi hawawezi kukaa nanyi pamoja. Kwa hivyo inatakiwa hawa tuondoke nao sisi. Na hatimaye usiku tukawarejesha kule kule. Kwa sababu vile ni vimvuli, sio watu. Na hata kama leo nakwambia kile kimvuli ni kukabidhi ukae nacho kitakusumbua. Labda kama unataka uwe mchawi mdogo. Uwe mchawi mdogo, manake mimi leo naweza nikasema sina nguvu ya kuzungumza kwa sababu Sheikh Kishki nadhani kama alikuwa ananizungumzia mimi kwa 100%. Alikuwa ananizungumzia mimi kwa 100%. Na unapotaka tiba kwangu au unapotaka chochote usinipigie simu. Njoo wewe kama wewe. Hatimaye sisemi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nasema kwa uwezo wa jini au wa shetani. Naweza nikakueleza mpaka unakotokea na sababu zilizokuleta na nikakupa tiba. Sasa tiba zile tulikuwa tunazifanya vipi? Watu wengi waliokuwa wameathirika, hasa Wakristo, walikuwa zamani tunawaambia okokeni, na hata sasa tulikuwa tunawaambia okokeni. Kwa hiyo mimi ninapolala pale ninapata ujumbe na ninaletewa dawa na wale majini au mizimu, naletewa dawa. Kwa hiyo zile dawa nikizikabidhi kwa kamati, kwa mama wa kamati ya chakula, na nikimpa maelekezo na yeye akifanya hivyo kama vile nilivyomwelekeza. Na hatimaye wewe ukinywa kama una kansa una nini, ukija kwangu mchungaji, kwa jina la Yesu utapona. Kumbe umekunywa dawa. Nakwambia haya, hii dawa, haya maji kunywa, nimeyabadilisha kuwa damu ya Yesu, kunywa.
Unakunywa maji, hatimaye yale maji ndani yake yana nini? Yana dawa. Na hatimaye mgonjwa wa ukimwi anakufa vipi? Anakufa ghafla tu, kwa sababu zile dawa zipo Nigeria. Na hata leo ukitaka nikuelekeze nyumbani kwangu saa yoyote na wakati wote, kama una mgonjwa wako wa ukimwi njoo, nitakupatia, lakini kwa masharti. Angalia leo tuangalie Biblia kidogo kwa umakini zaidi. Angalia 1:17 Yakobo. Mungu anasemaje kupitia kinywa cha nabii Yakobo? Anasema Mungu yeye kwake hakuna mabadiliko, habadiliki Mungu. Sio kama mimi na wewe tunabadilika. Mungu kwake hakuna mabadiliko, na alipangalo Mungu ndilo hilo hilo. Akikusudia Mungu kwamba iwe hivi, inakuwa vile vile. Kwa hiyo Babu wa Loliondo amekuja kutengeneza mazingira yale ambayo tuliyokuwa tukiyatumia kwa siri, yeye kayaleta hadharani. Kwa hivyo na nyinyi leo au sisi tunamsapoti babu, tunasema yale anayoyafanya ni sawasawa. Je, kweli ni sawasawa yale anayoyafanya? Ni kwamba hata mimi ukinijia nitakupa dawa kama unataka. Leo Waislamu, baadhi ya Waislamu misikitini huwa wananiuliza, Bwana Majani, wananiuliza kiistizai tu, mbona wewe ukisimama au ukiswali unakwenda sana upande mmoja, unakwenda upande wa kulia vipi? Kuna siri kubwa upande huu wa kulia, ndio maana unaona nakwenda sana upande wa kulia, unaona kama naanguka. Kuna siri kubwa, kwa sababu si hapo tu. Nilikwenda Kinshasa nikapewa mambo yao, mambo ya kule. Sehemu nyingi nilipita. Nilikwenda Burundi hapo hapo kuna baadhi ya mambo nikapewa. Nilikwenda pale ambapo nilipozaliwa, mkoa wa Rukwa, wilaya ya Mpanda, nikapewa vitu ambavyo kwamba leo nikikupa wewe huwezi kuvibeba, na na uhakika huwezi kuvibeba. Leo nitakupeni kitu kimoja mkifanyie kazi alafu useme sio. Lakini ninakuelekezeni kwa maslahi ya Uislamu, msije mkadanganywa na wala msije mkadanganyika. Msije mkasema alikuja mtu mmoja alituelekeza uchawi. La hasha, sikusudii hivyo. Ukimuona mtu ana labda na vimashetani vitu vidogo vidogo vya kutupiwa, tafuta mafuta. Waislamu ndio tuna usaliti Uislamu sisi wenyewe, hilo hamwezi kukubali, lakini leo nawawekea wazi. Tafuta mafuta ambayo yaitwayo ya haridali. Mnajua haridali? Habati sauda, mafuta ya mkunazi na mafuta ya zaituni. Mafuta haya ya iwe sehemu tatu, alafu mpelekee shehe anaojua kutafuna. Alafu yale yanakaa sehemu maalum katika chumba changu, katika ofisi yangu. Nikitoka nimeshajipaka mkononi. Wewe unakuja na vishetani vyako, nikikuelekezea tu mkono au nikakugusa sehemu ya paji la uso, si lazima utavuta pumzi? Hey, ukivuta tu pumzi kashetani kule kanatoka. Ile kwa jina la Yesu sijui kwa nini na nini na nini, uongo mtupu. Dawa zinazotumika makanisani wanatoa wakina nani? Waislamu. Hiyo ni siri ninakupeni. Hiyo ni siri ninakupeni. Hawa mnaowasikia leo wanasimamisha eti vimvuli, eti sijui vitu gani, sijui vitu gani wanasimamisha pale. Uongo mtupu. Hawa wote walikuwa pamoja na Kakobe. Hao wote unaona kina Mwingira, sio kina Ndonde, sio kina nani, kina nani, kina nani, wanajiita kina wazee wa upako. Wote walikuwepo pale. Askofu wa kweli katika hawa ni nani? Anaitwa Moses Kulola. Huyu ndio mwalimu wetu, na ndio aliosimika kanisa la Full Gospel Bible. Huyu ndio kama askofu alitakiwa awe huyu, ila isipokuwa kuna ujanja ukapitika, akakaa nje, na ndio maana mpaka leo unamuona hana kanisa.
Yeye anapokwenda ndipo kanisa lake lilipo. Tunarudi sehemu husika. Chukua udi zako 4, katafute mbuyu wowote ulipo, mbuyu wowote ulipo, lakini ndani mwako hakikisha kusiwe na vitu vifuatavyo viwili: kusiwe na asali wala na zaituni, mafuta ya zaituni yasiwepo. Vikiwepo vitu hivyo utapata adabu yako. Nenda pale, chomeka 1 2 3 4, alafu vua nguo zote. Sema hivi, nyinyi mliokuwepo hapa wakubwa, wafalme, nimekuja kuwachukua nami nikawatumiki, mkanisaidie katika kazi zangu. Na hapo utakuja nao nyumbani. Kwa hiyo wale watakuwa wanakupa habari mbalimbali na watakuwa wanakuambia. Wale hawana uwezo wa kukuletea dawa, wale uwezo wao ni kukueleza, nenda sehemu fulani kachimbe kitu fulani, nenda sehemu fulani kafanye jambo fulani, nenda sehemu fulani utakutana na mtu fulani. Hawa ndio kazi yao. Hawa ndio kazi yao. Si hapo tu. Ukitaka majini wa uponyaji, majini wa uponyaji wanapatikana vipi? Nenda katika mabarabara makubwa, kaokote zile takataka. Halafu baada ya kuziokota zile takataka katika mabarabara makubwa yale, nenda katika maduka yaliyokuwa makubwa makubwa, angalieni shetani mtandao wake, unazikusanya pamoja zile takataka, unakwenda kuzilaza chini ya mbuyu siku 7, siku ya 8 saa 8 usiku unakwenda kuzichukua. Ukija hapa leo ukisema pepo toka kwa jina la Yesu, pepo anatoka. Hata usiseme kwa jina la Yesu, pepo anatoka kwa sababu nguvu unayo ndani ya mwili. Lakini hivi vyote ni vitu vidogo vidogo tu, lakini vitu vyote tunavipata wapi? Nigeria. Ukisikia mtumishi nabii, Nigeria. Nigeria ndiko tunakotoka watumishi, manabii, mitume na wengineo.
Sasa mheshimiwa mtumishi, ulikuwa mtumishi, labda Waislamu hawa ambao wako hapa na wengine wako nje wangependa kujua kwamba mambo mawili matatu, japo umeeleza, lakini wangependa kujua kwamba labda kuna kipindi unaona kabisa, maana kuna zile lugha zenu huwa mnazitumia, lugha za upako zile, sawa, lugha za upako.
Ndio.
Sasa inawezekana mtu anaongea jambo ambalo halijulikani, yani lugha tu ya upako na kuna sauti yake. Labda nikupe moja tu unaweza ukajua kwamba hizi ni lugha za upako, lakini mimi nitatoa kwa mambo mengine, sawa? Sababu mtu anaweza kuongea tu jambo, mtu mfano akaongea tu wala Temeke, Mbagala, Mikoroshini, Kariakoo, Yani sasa kuna maneno yenu yale ambayo mnasema, au sio? Matokeo yake mtu anadondoka, mtu anafanya hivi, au sio? Pale kinachotumika ni nini? Cha kwanza. Cha pili, tumewahi kusikia kwamba kuna mkanda huwa wanavaa watu hao watu wa Nigeria hawa, ambao wanakwenda Nigeria, kuna mkanda wanavaa ambao unakuwa kama magneto fulani, una nguvu. Je, hili ni kweli? Na tatu, kwa kuokoa muda, kwamba ni kweli kwamba wewe ulikuwa na pamoja na Kakobe, lakini je, tunaweza tukapata angalau CD mbili tatu ambazo tukaonyesha Waislamu kama zile za Burundi za wapi, kwamba bana huyu jamaa muangalieni hapa ndo anafanya mambo yake. Je, inawezekana?
Ama kwa hakika umeniuliza swali zuri. Zile ni lugha za mizimu ambapo unapopewa, wanasema wenyewe, tunasema makalama. Unapopewa vile vifaa unapewa na masharti ya lugha ya mizimu ile ya pale. Kwa mfano, mimi ni lugha ambazo nilizozipewa ni nyingi, na nikizizungumza hapa nadhani jua litakwisha. Kwa mfano, tunaweza tukatolea mfano tu. Wewe uko huko na mimi niko huko, au uko hapa. Naweza baada ya kukufanyia yale yote ambayo kwamba nimetegemea kukufanyia hukufanikiwa, ndio natakiwa sasa niite mizimu. Ina maana kwa mganga wa kienyeji ukienda kwanza anafanya nini? Anatambikia. Sijui mmenielewa?
Ndio na sasa ile ni tiba ya mwisho. Ninamshika mgonjwa sehemu ya paji lake la uso, naye mimi ninaanza kwa kusema ya sandakala parakata hete pala yesele yangala yali holi yesele, kwa jina la Yesu pepo toka. Uongo mtupu. Ile ni lugha ya mizimu. Pale naongea na mizimu yangu, wewe unaona kwamba naongea na nani? Na Yesu. Wewe unaona naongea na nani? Na Yesu. Kumbe naongea na mizimu yangu. Nami kwa umoja wenu Waislamu, kwa sababu nadhani Sheikh Kishki amenizungumza vile nilivyo. Naweza nikasema kwamba amenizungumza kwa sababu kasema mtu anayeongea na majini ni nani? Sio yeye. Sio yeye. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kimesema anayeongea na majini ni nani? Mtu mshirikina au mchafu. Nami ninaongea nao kila siku, ima mchana wa jua kali au usiku. Si lazima nilale. Hata hapa hapa nilipo naweza nikaletewa habari nikakwambia leo utakwenda, utapita njia hii, utakutana na baba yako amekufa, na huenda ikawa kweli. Swala la CD hili mpaka nilifanyia utaratibu, lakini itapatikana. Naam.
Na ndugu Waislamu, kwa kuwa muda umekwenda sana na tumesikia kidogo, lakini la kwanza kwamba huyu ndugu yetu pamoja na kabla hata kuja huku aliletwa na rafiki yangu mmoja kwamba kwanza kaja yeye mgonjwa hivyo kanifuata mie daktari. Ili la kwanza mlielewe. Hapa alipo mwenyewe ana matatizo, anatakiwa atibiwe, na matatizo sio mengine, ana mzigo wa mashetani. Na kama mnabisha mkisema tumsomea ruqya hapa itakuwa balaa, kwa sababu wao wenyewe wamekiri kumbe kuna waganga kienyeji wanajifanya wanajua Qurani, ndio wanatumia mafuta ya zaituni na haba soda na khardal, mafuta ya narjil na mafuta mengine. Na haya yote yapo, mimi ninayo katika ofisi yetu ya dawa pale. Mafuta yote haya yapo, kwa sababu mnafahamu katika msikiti huu kwamba Ijumaa zinafanywa tiba za kina mama siku ya Ijumaa na Jumapili kwa wanaume baada ya Isha. Kwa hiyo yote yapo, na msaidizi wangu yule pale huwa ananisaidia kuchanganya dawa. Sasa huyu jamaa anaposema hivi, jamani, tusione kwamba ni lazima kwanza tumuhusie kwamba ndugu yangu aka Majani kwamba ushaingia katika Uislamu. Sawa? Uislamu unatambua majini yako vipi? Mungu anasema katika Qur'ani, sikuumba majini na wanadamu kwa lengo la ila waniabudu. Sawa? Lakini kuwa mwanadamu na shetani na majini kama ulivyokuwa na wewe, hayo majini kama ima umeyaita ima yamekuja wenyewe, haya yote mawili ni makosa. Sawa? Kwa sisi kama Waislamu na wote tuliokuwa hapa, tunachotakiwa cha msingi ni kumwombea dua huyu ndugu yetu mwenzetu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amuondoe katika matatizo haya, kwa sababu huyu kayatafuta mwenyewe wakati yuko huko. Sawa si sawa? Yani story yake mimi nimepewa na ndugu yangu Amri kwamba amenipa storia yake kwamba huyu kweli mtu ana matatizo, na mimi nimeaidiana naye baada ya swala nitakutana naye nichukue story yake kwa ufupi, tuangalie jinsi gani tunaweza kumsaidia katika masala yote ya tiba. Sisi tunaelewana ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo masala haya ni masala ambayo yapo, na vile anavyoongea kwamba mimi naweza kuoteshwa na hivi na hivi, shetani ndo kazi yake, anafanya hivi. Shetani kaotesha mtu loliondo bwana, itakuwa hapa. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo Islam cha msingi tu kwamba tukubali tusikubali, ni lazima tumwombee dua ndugu yetu huyu, maadamu ameshaingia katika Uislamu. Haya mambo manake aachane nayo, yawe mbali na yeye, hivi anamsumbua ama sivyo? Yanamsumbua ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mimi na nyinyi tushirikiane katika kumwombea dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukubalia insha Allah. Kwa leo insha Allah hatuna la ziada. Kila yule ambaye amekuweko hapa ameleta mguu wake mmoja, mguu wa pili kuja kusikiliza hutuba ya kuhusiana na Loliondo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la khairi, na insha Allah CD za huyu bwana ambaye alikuwa ni mfuasi kabisa wa Kakobe tutazipata insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.